Nikome hapa MaishaJioni.
Hello.
Habari?
Mzuri.
Mimi naitwa Billy Mia.
Oh, Bilimia.
Niko na Mbaruk Mwalimu tukupiga simu kutoka Radio Maisha.
Habari maisha huko.
Tunazungumza nani kutoka wapi?
Unazungumza na Maiko.
Maiko, uko maeneo gani?
Niko eneo tu za Nairobi hapa Ruaka.
Uko Ruaka. Maiko, tumeona umetuma ujumbe unasema kwamba kuna mtu anakukosea sana na ungependa kumkomesha.
Venye tu ni ukweli kabisa, huyo jamaa akiweza kukomeshwa nitafurahi sana.
Anafanya nini?
Sijui niseme tu, acha niseme tu, manake pia ni mtu ambaye hatujazoeana na yeye.
Ehe.
Mbaruk aliniambia kwamba kwa katika MaishaJioni hakuna kuficha. Sema.
Funguka, usiogope.
Ni sawa, asitaogopa kufunguka. Unajua mimi nimebarikiwa na mtoto mdogo.
Ehe.
Ehe, congratulations.
Mimi am a team 30 in town.
Oh, you are the new dad.
I'm a new dad.
Ehe.
Ehe.
Lakini pole hapa kelele sababu ilikuwa mchango kidogo, sasa nimetoka tu kando.
Okay.
Story ni gani? Story ni gani?
Story ni kwa sababu huyu jamaa amenikosea sana na mimi nimeshindwa kuvumilia. Sasa ikabidi tu nimetafuta namba yake kwa caretaker, alafu ndio nikatuma pia hapo, lakini huwa hatuonani na yeye sana sana. Huyu jamaa yenye inafanyika, unajua sasa ukikuwa na mtoto mdogo, hello?
Yes.
Tunakupata bro.
Ukikuwa na mtoto mdogo hapo sasa, unajua ile unasumbukana na mtoto kitambo alale, anataka ile peace.
Yes.
Lakini sasa inafanyika, huyu jamaa anajua anaishi tu next house after me.
Ehe. Ehe.
Sasa yenye inafanyika, yeye kila usiku sijui anabadilishanga watu ama ni maanake kelele tu kila siku, na si kelele za muziki pekee, kelele zingine zenye hazina heshima.
Ehe. Kelele za kutokuwa na heshima ni kelele aina gani?
Ni kelele aina gani hizo?
Unaona, kitambo mimi nikuja nikuwe baba.
Eh.
Sasa huyu mama ya mtoto wangu huyu mzuri, yeye hakuwa anapiga kelele, na kama alikuwa anapiga alikuwa ile heshima, si ya kusumbua majirani.
Ehe. Bado hatujakuelewa jamani.
Oh. Nishamsoma kaka. Shikanisha haraka Mbaruk.
Hiyo ndio na
Shikanisha haraka.
We Michael, unasema hapigi silencer.
ajui. Sasa mimi huwa sielewi kama ni inaitwanga faking it, manake si wanaume ni wengi na majirani ni wengi, mbona tu ni yeye peke yake anafanya
Kwani mnaishi nyumba aina gani?
Hatujabarikiwa sana, ni hizi tu za mabati
Oh. Wanaita mabati suit.
za mabati tu.
Kwa hiyo mtu akipiga nduru upande wa pili wa studio mnasikia.
Eh.
Vizuri sana kila kitu.
Ehe.
Ndugu yangu, why don't you mind your business, bro?
Eh.
Niko na mtoto, mimi sijiongelelei mara 100.
So anaamsha mtoto. Hebu zuia kwenye line tumtafute jamaa tumkomeshe. Tabia kama hizi mbovu ziishe.
Itabidi akome. Itabidi akome.
Manake starehe ni zenu, nyumba ni yenu.
Ehe. Ndio.
Kama mnataka vitu kama hizo, si muende huko kwa ninio?
Ndio. Kabisa.
Eh?
Haina haja ati ubodha watu wengine na wewe ni starehe yako.
Eh. Waende baharini?
Michael, wewe uko sawa kabisa, wacha tukomeshe huyu jamaa.
Ah.
Ngulusumu fulani anaharibu maneno bwana.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Kwani anaongea na caretaker?
Safaricom is for you.
Ama anatafuta mwingine wa kupigisha nduru.
Inaweza kuwa
Hey, MaishaJioni itaonyesha mambo. Habari gani?
Salama sana.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu.
Ndio.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani huyu?
Unaongea na Jabaz.
Jabal.
Yes.
Kaka, kuna mtu ambaye ana complain kukuhusu.
Ndio.
Hebu tafadhali ongea naye kisha alafu tutakuwa tunaongea nawe.
Ndio.
Jabal
Yes sir.
ni aje, mimi najua tu hatujaiongea sana lakini mimi nimechoka na tabia zako
Ndio. Nani mwenzangu?
Maiko. Hapa basi tu mlango next hii.
Maiko vipi?
Usinisalimie manake hata wewe kila wakati hata natumia caretaker kwa kuja kuambia upunguze kelele, usikii.
Ndio.
Wewe unajua ndio unafanyaga vitu na unaletaga watu wengi kwa nyumba hiyo, mimi sina shida nayo, lakini shida yangu ni kelele ambayo unaniangushia mtoto wangu mdogo.
Sasa nikuulize Michael. Hiyo nyumba nalipa rent?
Mimi wewe unalipa rent sana, lakini unalipa rent
Yako unalipa rent?
Mimi nalipa, hata nimelipa miezi 3 mbele.
Sasa shida yako iko wapi?
Wewe
Shida yako iko wapi?
Shida yangu ni unaamsha mtoto wangu kila wakati. Wewe si uzae wako pia.
Si umesema sikio kwa pamba lale.
Mtoto wangu, mimi sina shida na wewe kufanya vitu yako na watu wako wa kelele. Unanisikia wewe Jabal?
Sikiza bwana, katiba lazima nitasoma, hainiwashi mimi, hainisumbui. Wewe kama unaona iko na kelele, wewe mtoto wako ndo mtie pamba kwenye masikio.
Sasa mtoto wangu huyo mdogo hivyo sasa miezi 2 atakuwaje na pamba kwa masikio?
Mimi nalipa rent, wewe pia unalipa rent. Kama unaona hiyo ni kelele inakusumbua, nenda ishi Runda kwa compound yako mwenyewe ambapo ulipi rent. Wacha nikusumbua tu, corona yenyewe ndio hiyo inatuweka hapa. The only satisfaction tunapata ni kwa hawa watu wangu.
Sasa wewe mwanaume tu, wewe na hiyo nguvu yako hiyo ya makelele kelele, utafuta hata basi lodging. Kwa nini unatusumbua sumbua kwa hiyo?
Hata wewe pia ukitaka pia tafuta mtu wako wa kelele basi twende draw bwana. Wacha kunisumbua. Niko na kero ya corona, niko na kero ya kutafuta rent.
Mimi
Mimi mwenyewe niko jua kali sasa hivi unanipigia simu zenye hazinihusu. Wewe pia tafuta mtu wa kelele, upige naye kelele, mtoto wako azoee kelele bwana.
pia mimi niko mjengo, unaniambia nini wewe? Achana na mimi
Ah, nyinyi mnaudhi sana.
Wewe Chapala hutaniambia na wewe mtu wetu mmoja lazima ahame hapo. Tutaona kati ya mimi na wewe nani rafiki ya caretaker.
Halo.
Hello.
Halo, halo Jabal.
Jabal amekata.
Ni kama amekata, ni kama amekata.
Ako hivyo huyo, ukienda hata ukiambia caretaker ambishia atakatanga kufungua.
Hebu acha tutafute tena. Hii ni Nikome, lazima tumpige. Acha tumtafute tena. Lazima tumkomeshe bana. Ai.
Tabia mbaya hii.
Mbovu sana. Tabia kama hizi bwana zinafaa zikome kabisa katika maploti yetu ambayo tunaishi.
Hiyo ni tabia ya shetani.
Alafu wewe naye unambembeleza ndugu yangu, unaongea kama uko weak sana.
We mpatie maneno.
Mupe maneno.
Eh bwana. We hata
Ikiwezekana mpige ngumi. Ai, unaogopa nini?
Niko na mtoto bado, mtoto wangu ananipenda.
kwa hivyo
Oh.
Halo.
Halo we Jabal.
Ndio.
Tunakupigia simu unakata simu ndugu yangu, hujamaliza kuongea nawe.
Saa hizi mazangu ndugu yangu maisha ni magumu. Mimi niko jua kali natafuta.
Kwani una wanawake wangapi wewe?
Mimi nalipa rent. Yeye kama anataka watu wa kelele, mtoto wake azoee kelele, atafute mrembo wa kupiga kelele.
Wewe Jabal, sikiza, sikiza.
We Jabal, hebu tulia, uko na wake wangapi?
Kama nguvu zake ni kidogo, ale miogo. Kunazi pia ziko. Nazi pia ziko.
We Jabal, hii tabia ya kuishi kwa ploti ya watu wengi na unaleta watu wako na kuanza kupiga piga kelele na watu wengine, kuanzia leo ikome,
Shida iko wapi? Ndio.
Ikome, ikome, ikome.
ikome, ikome. Shenzi.
Imekuwa Nikome hapa Maisha Jioni.